Almahara. Na wengi katika sisi tunaoshtakia kuhusiana na mahari, licha kuwa ni moja miongoni mwa sababu, lakini isiwe ni sababu ya kutufanya vijana tusipate nikah ati kwa sababu yake, ati mahari. Ubaya ulioje pale unapomkuta kijana hajaoa. Na sina maana ya kwamba nawaambia Waislamu nyinyi mliokuwa hamkuoa kwamba mimi labda nimeoa tayari, abadan, abadan, kwamba na mimi nimo katika wale shirar aliyesema Mtume sallallahu alaihi wasallam min uzabi, katika vijana ambao hawakuoa. Umri unakwenda. Nimekutana na sahibi yangu njiani, aniambia hal zawajta, umeshaoa? Nikamwambia la. Kam umruk, kwani una umri gani? 21 sana. Una umri huo ulionao halafu mpaka sasa hujaoa? Nikamwambia inategemea na masala na mazingira yanavyoruhusu. Akasema umri 21 sanatan wa ana mutazawija, mimi nina umri mfano wako na nimeoa. Jambo gani unanishtakia? Kitu gani hasa utaniambia nikuelewe? Kwa sababu ati ya umri ndio sababu ya kutokuoa. Kambe, lakini umewaona wanawake wa duniani sasa hivi. Lazima tuwe macho vijana katika kuchagua pia. Sisi sio tukurupuke tukachukue mke tukaweke ndani, abadan. Tutizame. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema tunkahu almar'ati bi arba'in, mwanamke huwa anaolewa kwa mambo manne. Anaolewa kwa uzuri wake, kwa hadhi yake, kwa mali yake, kwa nasaba yake. Lakini sisi hatutizami hayo. Fadfadh bidhati din tarbat yadak, mtafute mwanamke ambaye kaandamana na dini yake ili ipate utulie mikono yako. Ndio nikakwambieni siku zote, Hasanul Basri alipoulizwa liman tuzawiju ibnataka, binti yako utamwozesha nani? Faqala uzawijuha taqi, akasema binti yangu mimi nitamwozesha mtu ambaye mcha Mungu. Mcha Mungu akimuoa yeye, in ahabbaha akramaha, akimpenda hasa tamkirimu, kila anachokitaka tampa. Wa in lam tuhibbaha, na ikiwa hakumpenda, lam yatruku an uaddi haqqaha, hatoacha kutimiza haki zake. Huyu ndio mume anayetakiwa kuwa. Na huyo mke baada ya kusha kumpata, mipangilio yako ni ipi? Isiwe ni mipangilio ya vita ulioishtakia na kuiwekea katika mazingira yako kwa ajili ya kumwadhibu mwanamke. Abadan. Mwanamke yeyote aliyeolewa katika familia hapaswi kupigwa. Zipo sheria Mtume ameziweka ili sheria hizo tuzipite moja badala ya nyingine, na Qur'ani pia imeyataja katika sheria anazotakiwa apite nazo mwanamke. Muonye, hajataka. Mhame chumba, hajataka. Usilale pamoja naye, nenda kwa wazazi wake, mpige pigo lisilo la kumdhalilisha. Hapo katika kupiga sasa ndo hatari. Watu wanawapiga wake zao kana kwamba vile hawakupatapo kuwaona katika maisha yao, au kana kwamba anavyopigwa mwizi pale anapoiba, au kana kwamba anavyopigwa sajinun au mujrimun maa sajinu, au kama vile anavyopigwa yule mtenda makosa na yule mkuu wa gereza, ndivyo anavyopigwa mke. Utamuona katoka jicho, mwingine kavimba uso wake. Ukiuliza sababu nini, anasema mke. Shuraihul Qadhi ni katika tabiina wakubwa, anatuambia maneno ghali kabisa. Basi maneno haya Muislamu, kila mmoja aliyekuwa amejiandaa kwa ajili ya ndoa, aliyejiandaa au aliyekuwamo ndani ya ndoa, maneno haya wajibu wake kuyahifadhi. Yasikilize maneno ya Shuraihul Qadhi, ni tabiin katika matabiina wakubwa wakubwa. Na tukizungumzia tabiina ni watu ambao wamefuata masahaba, alladhina tabau ashabi rasulillah, ni wale ambao wamewafuata masahaba wa Mtume. Shuraihul Qadhi anasema siku hiyo kuwaambia waliomzunguka, raaitu rijalan yadribuna nisaahum fashullat yamini hina adribu Zainaba aadribuha bighairi dhanbin atat bihi.
Fama al-adlu minni darbun liman laysa mudhniba wazainabu kashamsun wannisau kawakibun idha talaat ash-shamsu lam yabqa minhunna kawkaba. Allahu akbar, ya akram al-kalam wa ya dhaqwat al-qawl. Maneno gani yenye ladha kama haya? Anasema raaitu rijalan yadribuna nisaahum, nimewaona wanaume wanawapiga wake zao. Fashullat yamini, mimi nikaukunja mkono wangu. Hina adribu Khadija, au uparalyze, ukose nguvu mkono wangu pindi pale nitapoinua kutaka kumpiga Zainab. Naam, aadribuha bighairi dhanbin atat bihi, nimpige pasi na kosa lolote alilokuja nalo. Fama aladlu minni, uadilifu gani nitakuwa nao basi mimi? Darbun liman laysa mudhniba, kumpiga mtu asiye na kosa lolote, uadilifu gani nitakuwa nao? Akasema maneno yake ya mwisho, wa Zainabu kashamsun, huyu Zainabu mke wangu ni kana kwamba jua, wanisau kawakibun, na wanawake waliobakia ni mfano wa nyota. Idha talaatil shamsu, linapochomoza jua, lam yabka minhunna abka, lam yabka minhunna kaukaba, hakuna hata nyota moja tunayoiona ipo. Sasa hivi tunaziona nyota, lakini kesho ukifika mchana, hebu tuangalieni lile jua lilivyozificha zile nyota zote zilizokuwapo pale. Lam yabka minhunna kaukaba, hata nyota moja hutaiona, hata sayari pia hazionekani. Haya ni maneno ya dhahabu, na Mtume anasema, Bibi Aisha anasema katika kauli zake, ma daraba Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama khadiman wala mraatan wama daraba biyadihi shay'a, hakupatapo Mtume kumpiga mtumwa wake wala kumpiga mke wake, wala Mtume hakuinua mkono wake kupiga kitu chochote. Angalia wewe, kuna kitu kimekukera, unavurusha mkono wako kwa kukivunja au kukipiga. Unapokasirika, makasiriko yako yanakuchukua, mashokesti unavunja, television unavunja, vikombe vilivyokuzunguka vyote vinarembewa mbele. Sasa Mtume ma dharaba biyadihi shay'an, ule mkono wake kuinua kupiga kitu hakupatapo. Habibul Mustafa sallu alayhi. Siku moja Bibi Safiya au Bibi Hafsa binti Umar ibn al-Khattab alileta chakula katika nyumba ya Mtume. Kamtuma khadimu wake, peleka chakula katika nyumba ya Mtume. Chakula kimechukuliwa kikaenda mpaka katika nyumba ya Mtume. Ukapigwa mlango hodi, akatoka Bibi Aisha, kwa sababu Mtume alikuwa katika chumba cha Bibi Aisha. Alipotoka Bibi Aisha akapokea chakula, akasema min chakula hichi min man, kinatoka kwa nani? Akasema yule khadim, akasema min Hafsa, kutoka kwa Hafsa ila Rasulillah, kinakuja kwa Mtume. Fadharabat au fadhuribat, akakipiga tilka alinai taama, kakipiga kofi kubwa kile kibakuli, vyakula vyote vikamwagika, kibakuli kikavunjika. Wa fi janibiha rasulillahi wa huwa jalisun maa ashabihi, alafu pembeni yake Mtume yuko kakaa na sahaba zake. Masahaba wanakiona kitendo anachokifanya Bibi Aisha, wakamtizama Mtume, atainuka kwenda kumpiga au atainuka atafanya nini? Faqama Rasulullah, Mtume akasimama akenda kuviokota vile vilivyoanguka pale, akasema gharat ummukum, gharat ummukum, wivu kutoka kwa mama wenu, wivu tu huu umempita. Hebu angalia chakula kinakuja katika nyumba ya Mtume, alafu Mtume kwa sababu ya wema wake na utukufu anasema wivu tu. Masahaba anasema aya ahsani, wema ulioje kwa huyu Mtume Muhammad, sallu alaihi. Huyo ndio mtume wetu Muhammad. Nilikuwa nimegusia tu kwa sababu ya wiki moja tuliyopita tulikuwa hatuna darsa kwa sababu ya nikah, na tunashajihishana vijana tuliokuwa tayari umri wetu ushakuwa wa kupata zauj, basi tupate zauja. Na Mtume Anatuhusia hasa tuoe. Mtume katuambia hasa katika hadithi, man yastatia alaikumul baata falyatazawwaj, yule mwenye kuweza kuhimili shida, matatizo na kadhia nyingine za kifamilia, kama na uwezo wa kuhimili mambo yale, falyatazawwaj, basi aoe. Aoe. Illa yastati', ikiwa bado hajaweza, falyasum, basi afunge. Kama kufunga pia bado huwezi, wewe kuoa hujaweza na kufunga bado hujaweza, takun fitnatan wa fasadan fil ardhin kabira, kitakachotokea hapo ni ufisadi na mitihani na fitna kubwa zitakazoenea katika huu ulimwengu wetu. Na oneni sasa hivi ulimwengu wetu ulivyoharibika kwa sababu ya mambo haya ya kuyageuka, ya kuyapinga na kutokuyataka. Ndio maana kumetokea fitna kubwa huku mitaani. Mtu anakuambia sasa, mimi maadamu maziwa na kunywa, ina haja ya kufuga ng'ombe? Ana maana hapa, maadamu mimi kuna kitu fulani nakipata, kuna haja ya kuoa. Ndio vijana wengi katika sisi tumeingia katika dimbwi hili, na ndio dimbwi hatari mno. Tutokeni huko tuelekee katika yale ambayo tumeyakusudia katika maudhui yetu ya leo. Nilizungumza katika wiki 2 mpaka 3 zilizopita katika moja miongoni mwa darasa zetu kuwa tutakuja kuzungumza vijana ambao wameachiwa neema kubwa, neema ile wakaitupa na ikagharikishwa neema ile kwa kuitupa kwao na kwa kibri walichokifanya. Ni vijana gani hao? Hii ni aya au hizi nilizozisoma hapo mwanzo ni ayatun min alqur'ani alkarim alladhi nazala rasulallahi ala fuadi rasulillah, ni katika aya alizoziteremsha Mwenyezi Mungu katika kifua cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kuna ibra kubwa mpaka kushushwa kwa aya hizi kumetokea nini nyuma yake? Min hayati Walid ibn al-Mughira ibn Abdullah ibn al-Makhzum ibn Yaqdata ibn Murra ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik ibn Nadr ibn Malik ibn Nadr al-Khuzaimi au Makhzumi. Katika maisha ya bwana mmoja anayeitwa Walid ibn al-Mughira. Walid ibn al-Mughira ni tajiru Makka. Wa kana Walid ibn al-Mughira fi Makkah qaidun, na huyu tunayemtaja anaitwa Walid ibn al-Mughira alikuwa ni mfanya biashara mkubwa wa Makka. Kana aghna min aghniyai Makka, alikuwa ni katika matajiri miongoni mwa matajiri wa Makka. Alafu bwana huyu alikuwa ni kiongozi wa Makka nzima. Bwana alikuwa na fadhila kubwa. Wa kana kafirun, alafu alikuwa ni mkafiri mkubwa, mushrikun mudlimun kafirun li nafsi. Bwana huyu ni mshirikina mwenye kudhulumu, na tena mtu ambaye aktharu malan wa walada, ana mali nyingi alafu ana watoto wengi, mpaka anatakabbar ala nafsihi, ana aktharu minkum malan wa a'azzu nafara, mimi kwa watu wa Makka wote hawa ndio mwenye mali nyingi na ndio mwenye jeshi kubwa, hakuna mwinginewe. Watoto wake wasikilize, watoto wake wote walikuja wakaslimu, lakini yeye mwenyewe hakutaka kuslimu, lakini ilikuwa ishaingia imani katika moyo wake. Watoto wake ni Khalid ibn al-Walid, Saifullah al-Maslul, Khalid ibn al-Walid. Watoto wake Ammara ibn al-Walid, watoto wake wengine Ammara ibn al-Walid, huyu ni mtoto ambaye alikuja kuslimu baada ya mtume kuhama Makka kwenda Madina. Na Ammara ibn al-Walid aliposlimu, Mtume sallallahu alayhi wasallama alimwambia, nenda kwa baba yako, ukisha kurudi huko kwa baba yako ili tukuache huru wewe, basi baba yako atupe lile joho analolivaa. Na baba yake ndio huyo Walid ibn al-Mughira. Alikuja Walidi mwenyewe akasema, Muhammad, umemteka mwanangu, qad hamalta ibni, umemkamata mtoto wangu katika mateka wako, sasa nataka umuache. Ana sayyidu Quraish, Mimi ni bwana mkubwa katika Makuraish, nataka umwache Muhammad. Mtume akasema, wallahi simuachi mtoto huyu mpaka unipe hilo vazi ulilolivaa, kwa sababu ndilo vazi ambalo lilikuwa likimfanya awe na kibri huyu bwana anaitwa Walid ibn al-Mughira, na taji lake alilolivaa kichwani mwake ndilo lililokuwa likimpandisha cheo na cha ukibri, na mambo mengine yote ayaone ni madogo kwa sababu ya staili aliyonayo. Mtume alipomwambia maneno yale akasema, wallahi sikupi Muhammad, bora yule mtoto mkamate, lakini mimi sikupi. Yule mtoto Ammara ibn al-Walid akaona baba anaona kivazi chake ni bora kuliko ni mimi. Ashhadu annaka ya Muhammadan Rasulullah wa ashhadu an la ilaha illa Allah, nashuhudia kuanzia sasa Muhammad wewe ni mtume wa Allah na Allah ni mmoja anayepaswa kuabudiwa. Baba ananiacha kwa vazi lake. Kitu gani? Mali min thiyabiha, ana nini kwangu kwa manguo yake? Basi Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa kitendo chake cha kuslimu akamfungua, akamwambia nenda zako nyumbani. Kitendo chake cha kuslimu. Baada ya kufunguliwa, Ammara ibn al-Walid akarudi nyumbani kwao akiwa ana salamu kapewa na Mtume. Ukifika huko mwambie kaka yako Khalid ibn al-Walid, alam yakun alayhi muddat al-islam, hivi hakuupata bado muda wa kuslimu? Mpe salamu hizi ndugu yako au kaka yako Khalid ibn al-Walid. Na Khalid tunamjua alivyowafanya Waislamu katika vita vya Uhud, tunamjua vizuri Khalid ibn al-Walid. Akifika anamwambia kaka yake, nimepewa salamu kutoka kwa Mtume, hivi bado hukufikiwa na muda wa kuslimu? Akamwambia, kwani umeshaslimu? Alam aslamta ya Ammara, umeshaslimu Ammara? Sema naam, kad ittaba'tu Muhammad. Na tena nakwenda mbele ya uwanja pale, thumma a'linu shahadata ala jamii nnas yashhaduna alayya, nakwenda pale mbele natoa shahada, wote wanisikie ninavyoshuhudia mbele yao. Akatoka Ammara ibn al-Walid, watu wakiwa wengi wamekaa kitako, wengine waliosimama, akitoa shahada yake ya kumfuata Muhammad. Babake anamtizama akamwambia, qad tabata Muhammad, wewe Muhammad umemfuata? Sema naam. Kimekushughulisha sana, habasta thiyabaka, yamekushughulisha mavazi yako, alayya, juu yangu mimi ukaniacha. Kwa hiyo mimi nikaona kwamba kumbe Muhammad ana haki ya kufuatwa zaidi kuliko wewe. Walid ibn al-Mughira akakasirika na mtoto wake, kamwambia toka, mfuate huyo huyo Muhammad. Ammara ibn al-Walid, al-Walid ibn al-Mughira kaondoka zake kumfuata Mtume Muhammad. Sasa kumbuka, huku Khalid kapewa salamu na Mtume, je, hukufikiwa na muda wa kuslimu? Sasa kana hadha alfikrata yaduru ala aqlihi miraran wa tikraran, akili ile ikawa inamzonga, inampita kulia kushoto, inamwambia bado hujafikiwa na muda wa kuslimu. Siku hiyo alitoka akapanda juu ya kipando chake Khalid ibn al-Walid, akaenda moja kwa moja akawapata Waislamu akiwa Mtume ndio Imamul Muslimin akisalisha. Akifika Khalid ibn al-Walid akanyosha mshale wake kutaka kumpiga Mtume Muhammad, na pale alipokuwapo moja kwa moja, laisa al-intijau al-muakis, haiendi upande upande, moja kwa moja akipiga anampata Mtume Muhammad moja kwa moja anakufa Mtume. Akasimama anauvuta mshale wake, farasi aliyempanda miguu yake katika ardhi ambayo iko ngumu kidogo, falat, kazama farasi yule, kazama chini ya miguu. Akaushusha ule kaus, alkaus, upinde wake kaushusha pembeni, farasi akachomoza kutoka katika michanga ile aliyozamia. Akauvuta tena amrushie Muhammad, akazama tena yule farasi. Sema huyu Muhammad si mtu wa kawaida hata kidogo. Akakaa muda mrefu sana, katika moyo wake anahitaji kuslimu. Mwisho kwa huko, katika mwaka wa mwisho Mtume anaondoka duniani tena, Khalid ibn al-Walid anafuata Uislamu, lakini aliwatesa sana Waislamu kabla ya Uislamu wake, na akawatesa sana makafiri kabla ya na baada ya Uislamu wake. Naam, na alikufa katika kitanda, hakufa katika vita. Katika kitanda Khalid ibn al-Walid ndipo alipokufa.
Mtu huyu ana uwezo, shujaatan fil harbi wal qatli, ni mtu ambaye ana ushujaa wa kupigana kwa hali zote zile, anakufa katika kitanda. Waqad nada ila Allah, kumbuka kwamba alinadi kwa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi istashhidni fil harbi, nipe shahada mimi katika vita. Angalia Mwenyezi Mungu anasema nini? Ma kana linafsin an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajjala, haikuwa nafsi yoyote itakufa isipokuwa katika idhni ya Mwenyezi Mungu, tayari kitabu chake kimeshaandikwa. Utakufa sehemu fulani, ndipo hapo hapo. Inna Allaha indahu ilmu as-saa wa yunazzilu al-ghaitha wa ya'lamu ma fi al-arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghada wa ma tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Hakuna nafsi hata moja inajua wapi itakufa, hata moja. Hakuna nafsi itajua mimi nitakufa pale au kule, abadan abadan. Bwana mmoja anaitwa Dhulbijadain alimwambia Rasulullah, ud'u Allaha an yarzuqa lishahada, muombe Mwenyezi Mungu aniruzuku mimi nipate shahada katika vita hivi tunavyokwenda. Mtume wa Mwenyezi Mungu akamwambia, ya Dhulbijadain, ewe Dhulbijadain, ad'u Allaha, nimemuomba Mwenyezi Mungu an yarzuqaka shahada laisa min alharbi, akupe wewe shahada si katika vita. La ya Rasul Allah, ad'uka, ninakuomba an tad'u Allah an yarzuqa lishahada, anipe mimi shahada katika vita. Ya Dhalbijadain, ewe Dhulbijadain. Mtume anamwambia ya Dhalbijadain, ewe Dhulbijadain, as'alu Allah an yuharrima damaka min alkuffar, ninakuombea kwa Mwenyezi Mungu aiharimishe damu yako kutokamana na makufar. Watu wako juu ya kipando wanakwenda zao vitani, Dhulbijadaini akaanguka, kaangukia jiwe, kapasuka. Baada ya kupasuka Dhulbijadaini kafa pale pale. Kuna kauli nyingine zinasemwa Dhulbijadaini amepata maradhi makubwa sana. Anasema wajadtuhu almaradha, yamempata maradhi, thumma ishtadda alayhi almaradha famata, yakazidi maradhi akafa. Baada ya kifo chake Dhulbijadain, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamchukua yeye kwa mikono yake miwili akaenda kumzika. Amebebwa na Khalifa Abu Bakr as-Siddiq na Umar ibn al-Khattab. Halafu Mtume anawaambia masahaba zake wawili hawa, ya ashabaya, enyi marafiki yangu, ituni jasada Dhalbijadaini, nileteeni hicho kiwiliwili cha huyo Dhulbijadaini. Kikaletwa kiwiliwili pale, akazikwa. Wakati huo Abdullah ibn Mas'ud anasema nilikuwa mbali sana, nikaona watu wamebeba maiti wanakwenda katika sehemu ya kaburi wanamzika, nikaamua kusogea. Sasa baada ya kumsogelea namuona ni Dhulbijadaini anayezikwa katika kabri ile. Fatamanna an akuna fi makanihi, nikatamani ningelikuwa mimi ndio yule Dhulbijadain, kwa sababu anayezika pale ni legend wa Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Sasa na yeye anatamani siku moja mikono ya Mtume imchukue kiwiliwili chake imzike katika kabri. Na wengi walikuwa wanatamani hayo, wengi kabisa. Kwa hiyo Khalid ibn al-Walid amekufa kitandani, ye mwenyewe anasema laqad da'awtu Allah an yarzuqa lishahada min al-harbi, nimemwomba Mwenyezi Mungu anifishe mimi katika vita, lakinna anna Allah yaqbadu ruhi wa ana fi sarir, Mwenyezi Mungu anaichukua roho yangu na mimi nipo katika kitanda. Katika kiwiliwili chake kuna takriban kovu za mapanga matupu na mishare. Mwili mzima umejaa panga na mishare, kovu zake. Ujue kwamba huyu mtu alipigana sana. Sasa wewe una kovu za kupigwa kwa wizi, wewe una kovu za kupigwa kwa kudhulumu, kwa kuzini, ndio una kovu hizo. Hawa watu walikuwa wana kovu ambazo wanarudi kwa Mwenyezi Mungu nazo kovu hizo. Hii nimetoa damu yangu liajlika ya Rabbi, ana uridu ibtighai mardhatik, nataka mimi radhi zako.
Mwenyezi Mungu anasema radhitu anka, nimekuridhia, wasatadkhulul jannata ma'a dakhilin, na utaingia zako peponi na watakaoingia. Tunazungumza bwana mmoja anaitwa Walid ibn al-Mughira. Hawa ni watoto wake Ammara ibn al-Walid, Khalid ibn al-Walid, na kuna mtoto mmoja, ima itakuwa ndio huyu huyu mmoja au ni mwingine, anaitwa Umara ibn al-Walid. Ammara na Umara, ima itakuwa ni hawa hawa, ni huyu huyu mmoja au ni wawili tofauti. Alafu alikuwa na mtoto wa kike mmoja akiitwa Najiyata bintul Walid ibn al-Mughira ibn Abdillahi al-Makhzumi. Kwa nini tunamtaja bwana huyu? Na nimekwambieni alikuwa ni mtu tajiri sana. Angalia utajiri wake Muislamu. Bwana huyu utajiri wake, kana yaksu al-Ka'bata Quraishu amatan wa yaksuha al-Ka'bata amatan wahda. Alikuwa lile al-Kaaba, nafikiri tunalifahamu sote, lina vazi lake linavishwa. Nafikiri tukiangalia katika lile jengo la Al-Kaaba tunakuta kama limevishiwa vazi fulani, alafu kuna maneno yameandikwa pale. Sasa lile guo lile takriban kila mwaka linabadilishwa, na yale maandishi tunayoyaona yameandikwa kwa wino, kwa nyuzi zilizotengenezwa kwa hariri ya dhahabu, yale maneno tunayoyaona pale. Sasa huyu Walid ibn al-Mughira kwa utajiri wake alikuwa akilivisha Al-Kaaba mwaka mmoja peke yake, peke yake, akitoa pesa zake akitengeneza vazi lile ili liende likavishwe. Mwaka unaofuata makabila ya pale Makka yote yanachangishana pesa zao, wakisha kuchangishana wanatengeneza vazi la Al-Kaaba linaenda kuvishwa. Angalia, kuna makabila 12 Makka, lakini yote yale ni sawa na mtu mmoja. Kwa hiyo walikuwa wakimheshimu sana Walid ibn al-Mughira kwa sababu yeye alikuwa ni mtu ghaniyun min al-aghniya, tajiri katika matajiri wa Makka. Ma Al-Kaaba lile lina nguzo zake na kila nguzo ina gharama. Sasa nguzo moja katika nguzo nne za Al-Kaaba lile analiweka yeye peke yake. Nguzo miongoni mwa nguzo za Al-Kaaba, moja katika nguzo za pale anaitengeneza yeye peke yake. Quwwata, ni mtu ambaye ana nguvu sana, bilmal, katika mali, wa aqlin, na katika akili, wa kana shairun, alafu bwana huyu alikuwa ni mshairi. Kwa hiyo anajenga nguzo moja katika nguzo miongoni mwa nguzo za Al-Kaaba. Kana yabna ruknan min arkani al-Kaaba wa huwa faridan wa yashtariku, halafu akishirikiana maa qabilata Quraishin, pamoja na makabila ya Quraishi, an yabna ba'du au baqiyatan min ar-rukun, halafu zile zilizobakia, nguzo zilizobakia, yeye ndio anasimama anashirikiana nao kwa pamoja. Tuone ya kwamba bwana huyu alikuwa ni mtu ambaye ana uwezo na mali nyingi sana. Angalia hili kubwa zaidi, uone ajabu yake bwana huyu Walid ibn al-Mughira. Kana yut'imu ahlul mawasimu hajj, wale wanaokuja katika mawasimu haji wote anawalisha yeye. Angalia mahujaji wanaotoka huku, wanaotoka nchi nyingine, wanaotoka katika nchi tofauti, katika mawasimu alhajj, katika ule msimu wa hija, wote wanaohudhuria pale, yeye mmoja anawalisha. Na kwa siku moja anachinja ngamia 100, anawalisha watu wote waliokuwepo pale. Wakati huo watu walikuwa sio wengi sana, kwa hiyo ni baadhi tu ya makabila yanafika pale kwa ajili ya kuliadhimisha lile Al-Kaaba tukufu. Al-Kaaba lilikuwa likiadhimisha kabla al-Islam wa baada al-Islam. Kabla ya Uislamu lilikuwa likiadhimisha, na baada ya Uislamu Kaaba lile limezidi kuadhimishwa. Kwa nini wanaliadhimisha? Al-Ansar wanasema Ibrahim ni mtu wao, Mayahudi wanasema Ibrahim ni mtu wao. Mwenyezi Mungu akawajibu, ma kana Ibrahiman yahudiyan wala nasraniyan illa kana hanifan muslima. Hakuwa Ibrahimu ni Myahudi, hakuwa Ibrahimu ni Mnasara, isipokuwa Ibrahimu alikuwa ni hanifan muslima, Muislamu mnyenyekevu.
Lakini hakuingia katika sifa hizo walizokuwa nazo hawa baadhi ya watu walikuwa wanakuja wanaliadhimisha kwa sababu yuadhimu baitu abuhum, ati nyumba ya baba yao wanaiadhimisha, ambao baba yao ndio huyo Ibrahim. Na hawa manasara wakifika wanaiadhimisha, yuadhimu baitu abuhum, wanaiadhimisha nyumba ya baba yao Ibrahim. Lakini kumbe ile ni baitullah, ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, ni alamatan ala alislam, na ni alama kubwa kwa Waislamu wanaokuja katika mawasimu alhaji. Watu wote anawalisha, halafu anawaambia ya ahla Makka au ya ahla almuhajirin, enyi nyinyi mliokuwa mmekuja hapa kwa hijra yenu ya kuliadhimisha Kaaba, au ya ahla almuadhimati alkaaba, enyi mliokuja kuliadhimisha alkaaba, annani la uridu wahidan minkum an yuqada nara fi biladina, sihitaji mimi yoyote katika nyinyi kuwasha moto katika mji wetu. Utajiri wake wo, sitaki kuona mtu anawasha moto katika mji huu. Kila mmoja aliyeingia hapa atalishwa na mimi. Angalia utajiri huu, ana kibri kwa mali yake, ana kiburi mtu huyu, kwa sababu Allah an'amahu ala almal walfidda walbayat na mambo mengine mingi kapewa. Basi kwa kiburi chake anawaambia, nisimuone mtu anawasha moto hapa, nisimuone mtu anawasha moto, nitakulisheni mimi. Siku moja katika wiki zile wanazokaa kule, kama ni wiki tatu, basi zote anawalisha yeye. Na siku moja wanalishwa kwa ngamia 100, wanatoka pale wanalishwa. Na siku hizo mtu kumiliki ngamia ni ghali. Mtume hana hata ngamia mmoja, bali yeye alikuwa ni mtu anayetumwa na kutumika. Lakini yeye angalia uwezo wake, anawalisha watu wote. Kwa hiyo watu wa Maka walikuwa wakimheshimu, na bali walikuwa wakimwita raisun min ruasai al-Quraish, ni raisi katika marais wa Kikuraishi. Kwa nini namtaja? Endelea kusikiliza Muislamu upate ibra yoyote ndani ya habari yake huyu Walid ibn al-Mughira, kwa sababu aya nilizozisoma ni sababu ya kwake yeye huyu Walid ibn al-Mughira kuteremka, kwa sababu ya kujifaharisha na mali yake, kwa sababu ya mambo mingi aliyokuwa nayo, mpaka siku ya utume ulipofika, lamma anzala Allahu rasulahu bilhuda wa dini lhaqi, pale alipomteremsha mtume wake Mwenyezi Mungu kwa watu sasa kwa ajili ya uongofu na dini ya kweli. Akatoka zake huyu bwana akapata taarifa Walid ibn al-Mughira kwamba katika mji wa Makka kuna kijana yazamu annahu nabiyan, anadai yeye ni mtume. Habari zikaenea kila pembe ya Makka, shamal, janub, gharbun, kote zikafika habari kwamba kuna kijana anayeitwa Muhammadun yazamu annahu nabiyan, anadai kwamba yeye ni mtume. Baada ya habari hizi zilipomfika Waislamu, huyu bwana akakaa kitako, akaanza kulaumu kusema, ma hadha rajul, mtu nani huyu? Yazamu annahu nabiyan wala yamliku ahadan min ash-shajari an-naqli, anadai utume halafu hana hata mtende mmoja katika huu mji wa Makka. Mtu nani huyu? Masakini, mtu maskini. Akakasirika Walid ibn al-Mughira, akakaa mbele ya Makuraishi waliokuwa wamemzungukia, akasema maneno haya yafuatayo: aunzila ala Muhammadan sayyidahum, unateremka utume kwa huyu Muhammad na tunaachwa mabwana wakubwa sisi ambao katika hii Makka sote pote tumeenea, majina yetu yameenea pote, halafu unamshukia kwa huyu kijana anaitwa Muhammad. Wayatruku, na pia utume huo umeachwa kuteremka ala Abu Mas'ud ibn Amr ibn Umair al-Thaqafi adhimu al-Thaqafi. Kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Abu Mas'ud ibn Amr ibn Umair kutoka katika kabila moja la Wabani Thaqif kule Taif. Alikuwa ni mtu mkubwa sana anayeheshimika kana kwamba anavyoheshimika huyu Walid ibn al-Mughira katika ardhi ya Makka. Hii ni miji miwili tofauti, Taif pamoja na Makka. Makka kuna zuama wake na Taif kuna zuama wake. Zaimu mkubwa wa Makka alikuwa ni Walid ibn al-Mughira, zaimu mkubwa wa Taif alikuwa ni Abu Mas'ud ibn Umair.
au Amr ibn Umairi Thaqafi. Kwa hiyo hawa mabwana walikuwa ni kama marais katika biladaini, katika miji miwili. Basi akanasema fanahnu udhamau qaryataini, na sisi ni mabwana wakubwa katika miji miwili. Basi bora utume huo ulioteremka ututeremkie sisi, ili watu wote wa Makka wapate kuamini kwamba sisi ndio mitume, kwa sababu sisi tuna mali nyingi. Mwenyezi Mungu akateremsha aya katika Qur'ani. Sikiliza Allah anasema nini? Waqalu laula nuzila hadha alquranu ala rajulin min qaryatayn adhim. Na wakasema laula nuzila, basi isingelikuwa hiyo Qur'ani imeteremka ala rajulin min qaryatayn adhim, kwa watu ambao ni wanatoka katika miji miwili mikubwa, Taif pamoja na Makka, watu ambao ni wakubwa watukufu, min qaryataini adhim, katika miji miwili mikubwa ambao wanatoka mabwana wakubwa hawa, mmoja anaitwa Walidi, mwingine Abu Mas'ud. Kwa nini hii Qur'ani isiteremke kwa mabwana wawili hawa? Wakawa wanasema wenyewe. Anazungumza maneno haya huyu Walid ibn al-Mughira, hakupatapo kumuona Mtume, anasema tu maneno haya, Mtume hasa hajamuona. Sasa siku hiyo Mtume mwenyewe katika bahthi yake na ulinganifu wake akazunguka zunguka mpaka akafika kwa huyu bwana anaitwa Walid ibn al-Mughira. Angalia hadithi iliyokuwa, wama alhadithu bainahuma, kitu gani sasa kimetokezea baina ya Mtume na Walid ibn al-Mughira? Si anatakabbar, anajivuna kwa sababu ya neema alizopewa na Mwenyezi Mungu. Mtume akifika anamwambia Bismillahir Rahmanir Rahim, Hamim. Akamsomea suratu Hamim. Katika suratu Zumar, katika suratu Zukhruf Allah anasemaje? Hamim tanzilun min Allahil azizil alim. Hamim tanzilun min Allahil azizil alim غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. Amekaa anasikiliza Walid ibn al-Mughira, akamwambia ud, rudi tena, rudi tena Muhammad, rudi tena maneno yako. Hamim tanzilun min Allahil azizil alim ghafiri dhanbi wa qabili tawbi shadidil iqab dhi tawli la ilaha illa hu ilayhi almasir. Akainuka akakimbia akamwacha Muhammad. Kumbuka ya kwamba huyu Walid ibn al-Mughira alikuwa ni mshairi, ni mzuri sana, fasaha wa kuzungumza, na ndio maana wakampa heshima yake, kwa sababu hakuna maneno utakayokwenda nayo isipokuwa na yeye atakurejeshea vile vile. Na kwa sababu Mtume ameletwa katika kipindi ambacho washairi walikuwa ni wengi sana, mtu hazungumzi isipokuwa anazungumza kishairi. Kwa hiyo Mtume naye anamletea maneno ya Qur'an ambayo yamekamilika kishairi shairi. Basi akakimbia moja kwa moja kwa Makureishi wenzake. Alipofika kwa Makureishi akawaambia, laqad sami'tu Muhammadan anifan kalama ma huwa min kalami al-insi wala min kalami al-jinni wa innahu lahalawatan wa inna kalamihi ya'lu wala yu'la alayhi. Nimetoka huko nimekutana na Muhammad yule aliyekuwa akidai utume, wallahi nimesikia maneno yake, maneno ambayo si maneno ya binadamu wala jini, si ya kawaida, si maneno ya mtu wa kawaida. Wala biqauli Kahin, si maneno ya mshairi yale maneno aliyozungumza Muhammad. Maneno yake yapo juu na wala hakuna maneno mengine yaliyo juu zaidi ya maneno yaliyozungumza Muhammad. Alafu baada ya kuzungumza pale, thumma nsarafa ila manzilihi, akaondoka kuelekea katika nyumba yake moja kwa moja, akawaacha Makuraishi wanajiuliza masuala. Sabba alwalid, wallahi qad sabba alwalid. Jamani, Walid yule, Walid ibn al-Mughira ndio rais wa Makka. Unaonaje akija akamfuata Muhammad? Wa huwa raihanatu Quraish latasabbaa alquraishu jamia. Akisha kuondoka yule kumfuata Muhammad, basi waliobakia Makuraishi hawana sababu ya kumfuata. Alikuwepo bwana mmoja anaitwa Abu Jahli katika watu wale, na huyo anaitwa Amru au Abul Hakam. Majina yote matatu anatumia, Abu Jahli, Abul Hakam. Haya ni majina kama ni laqab, majina ya utani, lakini jina lake ni Amr, Amr ibn Hisham ibn al-Mughira, na yule anaitwa Walid ibn al-Mughira. Kwa hiyo kumbe Amru huyu ni ammi yake, kwa sababu Amru ibn Hisham, Hisham ibn al-Mughira, na yule ni Walid ibn al-Mughira ibn Abdullah. Kwa hiyo wanakuja kukutana kwamba hawa ni ndugu. Akainuka huyu bwana anaitwa Abul Hakam, akamfuata moja kwa moja Muhammad, moja kwa moja huyu kaka yake, ammi yake Walid ibn al-Mughira. Alipofika namuona kainama kichwa chake mtu aliyekata tamaa kabisa. Akamwambia, mali araka hazinan ya ammi, kwa nini nakupata ukiwa umehuzunika ewe ammi yangu? Walid ibn al-Mughira akamwambia, wama yamnauni an ahzan, sasa kuna kitu gani kitachonizuia mimi nisihuzunike? Abu Jahli akamwambia, hadhihi quraishu yajtamiuna nafaqatan lak yu'inuna biakbari sinnik wa hum yaz'amuna annaka zinata kalami Muhammadan tadkhuluhu wattaba dina. Hawa makuraishi wote waliokuwepo hapa wanazania ya kwamba wewe tayari ushaanza kufuata tabia za Muhammad, tayari ushaanza kwenda kwa sababu ya yale tu uliokuja nayo, uliozungumza mbele yao. Maneno yale hayazungumzi isipokuwa mtu aliyesarenda. Inaonyesha wewe tayari umeshasarenda. Makuraishi wamesimama mbele yako, sema basi mbele yao, sema mbele yao. Unajua kama wewe ndio rais wa hapa. Angalia shaitani anavyomvuta mtu asiingie katika ukafiri, asiingie katika Uislamu. Shaitani anamvuta mtu asiingie hasa katika Uislamu. Na katika shaitani wa hadhihi al-umma Abu Jahli la'natullahi alayhi, katika mashetani wakubwa katika umma huu ni huyu Abu Jahli. Basi akasimama Walid ibn al-Mughira ambaye moyo wake tayari ulikuwa ushabadilika tayari, alikumfuata tu Mtume. Kainuka akawaambia, ya ma'shara Quraish, enyi mkusanyiko wa Makuraish. Sikiliza maneno aliyosema, tazamuna anna Muhammadan majnunan wa hal ra'aytumuhu tanhaqu qattu, hivi mnadhania Muhammad ni chizi na mshai kumwona akichizika? Wale wakasema Allahumma la, hatujawahi kumuona. Ya ma'shara Quraish, akaendelea tena, tazamuna anna Muhammadan kadhibun, hivi mnadhania nyinyi Muhammad ni muongo? Wa hal ra'aytumuhu jarrabtum bitakdhibu au shay'an min alkadhib, na tayari mmeshampata Muhammad akakwambieni kitu cha uongo. Wale wakasema Allahumma la, hatukupata hapo sisi kumuona Muhammad akiwa katika hali hiyo. Sasa yote haya munaamini? Akawambia wallahi innahu lasahirun mubin. Kaka kafikiri kwanza alipozungumza maneno haya, angalia maneno ya haki yote kamzungumzia Mtume Muhammad mbele ya Makuraish, yote ni sahihi. Alafu akawa nafikiri katika akili yake sasa, ni kweli hawa mimi nikiwatoka hawa watakuwa hawaniheshimu tena mimi, hawa nikiwakimbia hadhi yangu itashuka.
Akawaambia maneno hayo, wallahi innahu la sahirun alim, yule ni mchawi tena mjuzi katika wachawi. Wa inna qawluhu sihrun yu'thar, na kauli zake ni katika uchawi ambao unaathiri. Mwangalieni, yaftariqu baina arrajuli wa ahlihi, anamfarikisha mume kwa mkewe, wa walidu min mawalihi, na mtoto kwa wazazi wake. Kweli huyu ndio mtu wa kufuatwa? Basi maneno yale alipozungumza yakampandisha tena cheo, wale Makuraishi wakafurahi, kweli wewe ndio Walid ibn al-Mughira. Mwenyezi Mungu akakasirika, kashusha aya katika Qur'anul Karim, Suratul Mudaththir, innahu fakkara wa qaddar wa qutila kaifa qaddar thumma qutila kaifa qaddar thumma nadhar thumma abatha wa basar thumma adbara wastakbar faqala in hadha illa sihrun yu'thar in hadha illa qawlul bashar sauslihi saqar. Gandapo sauslihi saqar wama adraka ma saqar lawahatun lilbashar. Mwenyezi Mungu atakwenda kumtupa katika moto wa saqar. Huyu bwana ambaye anaitwa Walid ibn al-Mughira, hawakuwaona watu waliopita kabla yake walivyoangamizwa? Hakuona? Ina maana kwa uwezo wake na mali yake tayari kashafuatwa katika dini, anajiona yeye ni mtu mkubwa. Halafu akawaambia maneno makubwa, ala ta'lamu, hivi hamjui, anni aktharukum malan wa walada, kama mimi ndio tajiri wenu hapa. Wale wakasema alimna, tunajua, anta aktharu minna malan wa a'azzu nafara, wewe ni mtu ambaye una wingi wa mali, wa a'azza laka malan, na umezidiwa na mali nyingi sana, tunaamini. Basi yale anampa kibri. Naam, Walid ibn al-Mughira. Kitu gani mali? Kwani mali ni kitu gani hasa? Unapumbazwa na uongo wa dunia. Hii dunia ni uongo mtupu. Hii dunia kama utaamini ni uongo, angalia, ulikuwa kijana, sasa hivi ushazeka, si uongo huu? Alikuwa tajiri, kafilisika, ni uongo huu? Alikuwa maskini, katajirika. Ujue kwamba haya yote yanayozunguka ni uongo. Ndio idha halat au halat, idha qasat au qasat, idha naat au naat. Hii dunia unapoiona imeneemeka, basi ujue uko mbele kuna ajali kubwa, na ukiona mambo yake mazuri ujue kuna hatari kubwa itakuja. Ndio hii dunia yetu tunayoishi. Kwani nini? La dara lilmar'i ba'da mautin yaskunuha illa allati kana qabla mautin yabniha fa in banaha bikhairin taba maskanuhu wa in banaha bisharrin khaba baniha. النفس تجزى على الدنيا وما فيها وقد علمت أن السلامة ترك ما فيها. لا دار للمرء بعد موت يسكنها. Hana nyumba mtu yoyote baada ya kifo chake atakayokwenda kuishi, illa allati kana qabla mautin yabniha. Nyumba yako ni ile ambayo kabla mauti yako unaitengeneza, kabla mauti yako. Hapa tulipo tunatengeneza nyumba zetu za akhira. Allahumma ibnina baitan fil janna, ewe Mwenyezi Mungu tutengenezee sisi nyumba huko peponi biidhnillah. Tukia amin. Hapa tunatengeneza nyumba zetu. Sasa la dara lilmar'i ba'da mautin yaskuna illa allati kana qabla mautin yabniha fa in banaha bikhairin, nyumba hiyo ikitengeneza kwa kheri. Mtu wa darsa, mtu wa qiyamu llail, mtu wa siyami nahar, ni mtu ambaye muamalati wake na watu mzuri, muasharati wake na watu mzuri, basi huyu nyumba yake peponi Mwenyezi Mungu anaijenga tena na tena na tena, ghurfatan ghurfatan ghurfatan, kila akijenga anaijenga ghorofa moja, ghorofa nyingine, ghorofa nyingine. Hapa sisi tunajenga maghorofa. Hebu angalia darsa ngapi umeshakaa wewe, ujue kila darsa moja umejenga ghorofa kule peponi. Kila sehemu uliyokaa umeutengeneza umri na ghorofa yako ya kwenda kukaa. Kama umekaa darsa 100 basi una ghorofa 100.
Ka umekaa darasa 1000 basi wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun. Hayo ndo tushindane sasa. Namkumbuka sahibi yangu mmoja alikuwa anapenda sana kushindana na mimi katika masaili alkhair, alhamdulillahi rabbil alamin. Ikatuwadia siku moja tukenda kwa walimu miongoni mwa walimu wetu waliotusomesha. Ilikuwa ni kuna khafalati ndogo kabisa ya mwaliko wa kula. Baada ya salatul jumaa tumeingia ndani, tumekaa tukaanza kula mpaka tukamaliza. Baada ya kula mimi nikasema alhamdulillah, halafu nikashukuru kwa kumwambia mwalimu, wallahi leo chakula ulichotupa ni neema, lianna taamun karimun dawa, chakula cha watu kama nyinyi watukufu ni dawa. Mwalimu akasema, kamwita binti yake wa kike, si kama kamwita aje kuniozesha, hakumwitia hilo. Akamwambia pale ndani kuna musalla, nenda kaulete. Kauchukua msalla ule, kaniambia huu nimekuzawadia wewe, chukua, kwa sababu ya maneno uliyozungumza leo. Alhamdulillah. Sahibi yangu sasa ikampata wivu, kwa sababu pale tayari nishampiga pini, mimi nina 91, yeye ana 90. Akakaa wale walimu walikuwa wanazungumza baina ya walimu waliokuwepo pale, na sisi tulikuwa tumekaa pembeni, hatusemeshani, tumekaa tunasikiliza maneno yao. Ilikuwa ni maneno ambayo ni hakimun adlun, maneno ya wazungu wanazungumza ni ya hikma, ya uadilifu. Basi yeye akawa anaitikia amin, yule sahibi yangu anaitikia amin, amin, amin. Sasa wale walimu akamwambia, taamanta, au unasema amin? Sema naam. Walima la aqul, kwa nini nisiseme na nyinyi mnazungumza hapo? Akaambia, kwa nini unasema hivyo? Anasema lianna kalamun karimun dua, kwa sababu maneno ya watu wa karimu kama nyinyi ni dua. Huyu alikuja kusema taamun karimun dawa, chakula cha watu wa karimu kama nyinyi ni dawa. Basi mimi nasema kalamun karimun dua, maneno ya watu wa karimu kama nyinyi walimu basi ni dua. Kwa mimi naitikia amin kwa sababu Mwenyezi Mungu nataka nisamehe madhambi yangu. Akamwita binti yake wa kike, mwalimu, taali, njoo, khudhi alaihi almihrab, mchukulie huyu mpe msala. Kondoka pale, naam, leo draw draw 91 91. Usiku ananipigia, unafanya nini sasa hivi? Sasa hivi mimi nimekaa juu ya kitanda, nimepumzika tu. Basi sawa. Yeye anaposikia hivyo umekaa juu ya kitanda umepumzika, yeye ndo furaha yake, kwa sababu kule anasali rakaa na rakaa. Akifika na kuja kukwambia, jana usiku nilisali rakaata mi'ata rakaan, jana nimesali rakaa 100. Na mimi nimekupita bwana, jana nimesali rakaa. Wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun, humu ndimo tunapotakiwa tushindane. Alhamdulillah, yule kijana Allah akachukua roho yake, kaondoka akarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ilikuwa ni amul huzni kwa siku zile kwangu mimi, kwa sababu kaondoka mtu ambaye nashindana naye, anani challenge na mimi namchallenge, lakini Allah amechukua roho yake na kuondoka. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ba'd. Na lazim katika masjid tuwe na adhan zilizokuwa safi sana, kwa sababu hii itavutia vijana wengi tuliokuwepo hapa tunopenda zile sautul ghina, sauti nzuri nzuri, mizmaru sautia, sauti zilizokuwa kama za mizmari zitawavuta vijana wengi waje kusali msikitini, kwa sababu ya kuwa na adhana ambazo zilizokuwa sauti yake safi kama aliyosoma Sheikh Muhammad hapa. Ili hayo yote kuupamba pia Uislamu wetu, sio tu tuchukue mambo tukafanya kibubusa, lazima tuingize mapambo ndani ya Uislamu wetu. Mtume anaposema unapofanya amali basi ifanye nzuri amali yako ile. Basi kama unafanya matendo yafanye mazuri matendo yako hayo.
Basi na kama tutakuwa tuna adhani, basi zifanywe nzuri sauti zake adhani. Yule aliyeota ndoto akaja akamwambia Mtume, jana nimeota ndoto ya adhani ipo kadha kadha kadha. Mtume akamwambia anna hadhihi ru'yatu haqqun, ndoto hii ni ya kweli. Allimha Bilalan, mfahamishe Bilali ndoto hiyo ya adhan, fa innahu anda minka sautan, kwa sababu ana sauti nzuri kuliko yako. Naam, takiwa tuwe na adhani nzuri. Siku moja tulikuwa katika masjidi pale, anasema shekhe katika mazungumzo yake, mmoja miongoni mwa siku kuna kafiri mmoja alipita maeneo ya msikitini, akasikia adhan, adhan tamu sana kabisa, anaadhini mtu. Akauliza, masautu hadha almizmar, sauti ya nani hii ya zumari kabisa? Sema dhalika alghinau alislam, hiyo ndiyo nyimbo ya Waislamu. Sema Allahu akbar. Akapiga step mbili tatu mbele, akaja akasikia sauti nyingine mbaya mbovu kweli kweli. Akasema wama hadhihi sautu, na hii sautu gani iliyokuwepo hapa, inakera inachukiza, ankara. Sema sauti hiyo, adhana hiyo, lakini imeadhiniwa vibaya vibaya. Sauti hiyo, as-sautu idha mata wahidan min almuslimin, hiyo ni sauti ya pale mtu mmoja katika Waislamu anapokufa, kwa sauti mbaya ya adhana ndio tunayoitana, lakini sauti nzuri ya adhana ndio inayotuita katika sala. Sema Allahu akbar, almuslimuna lahu ahsanu au almuslimu lahu ahsan, hakika ya muislamu ana mambo mazuri. Idha nadahu ila salati yad'u alayhi bisauti zamariya, anapoitwa katika sala anaitwa katika sala sauti ya uzumari. Wa idha mata ahadan minhum, na anapokufa mmoja katika wao, yunadi bisauti alankariya, wanaitwa katika sauti za kuchukiza. Baada ya kuslimu yule bwana kwa huko akafahamu zote zile ni sauti za adhan, ni tofautiana tu kwa adhini basi, kafahamu mbele kwa mbele huko. Kwa hiyo adhani katika misikiti ziwe ni nzuri kabisa. Watukufu wa Islam, muda wetu au turuhusu tena kuzungumza bakia, lakini tumemwacha Walid ibn al-Mughira ambaye ametakabbar na mali yake mbele ya watu wake, na Mtume sallallahu alayhi wasallama akateremshiwa aya nzito zilizoanza inna balawnahum kama balawna ashabal janna, hakika tutawapa mitihani au makureishi wote kama tulivyowapa mtihani watu wa mabustani. Ni wepi watu wa mabustani hao? Ndio niliopanga leo tuzungumze kwa ajili yake, lakini kutokamana na muda na ilinibidi mimi nikupeni habari za haya na kushusha kwa na sababu nuzuli hadhihi alayat na sababu ya kuteremka kwa aya hizi, ilinibidi nikupeni kisa yake, ndio sababu ya kushushwa kwa hayo. Lakini tunamwambia Abu Jahal pamoja na huyu Walid ibn al-Mughira, ikiwa wao wanafanya kibri ya mali yao, Allah aliwaangamiza wengi katika wale. Angalia Mwenyezi Mungu anasema nini? Laqad kana lisaba'in fi maskanihim aya jannatani an yamini wa shimal kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Kulikuwa kuna mji unaitwa Sheba, Saba. Mji huu ulikuwa una mabustani mawili. Mji una mabustani mawili makubwa, albustanaini adhimataini, mabustani kila kitu yamo. Fadhila yake anapopita mtu wala huchumi, kutufuha dania, matunda yake yako chini chini, yenyewe yanaingia katika makapu. Mtu anaanza mwanzo wa bustani mpaka katoka mwisho wa bustani, akitoka makapu alionayo, mapolo alionayo yote yamejaa. Wakaambiwa washkuru la baldatun tayyibatun, mji wenu mzuri, washkuru lahu, mshukuruni Mwenyezi Mungu kwa neema hiyo aliyokupeni. Neema kubwa hiyo kakupeni Mwenyezi Mungu. Nini walichokifanya? Fa'aradu, Fabaddalna alaihim saila al-arim fa'aradhu, wakapinga. Faarsalna alaihim saila al-arim fabaddalnahum bijannatayhim jannatayn dhawata uklin khamtin wa aslin min sidrin shay'in qalil. Yakabadilishwa sasa yale matunda yao yakawa mabaya, kama ni yalikuwa mapera yakakauka, kama yalikuwa ni machungwa yakawa yana miba. Kama yote haya lazima tukawashtaki michungwa kuota miba ni sababu ya hawa kukataa neema za Allah. Miti kutokumea ni kwa sababu ya hawa walianza. Yote haya mpaka na sisi yanatusibu. Idha kunta fi na'matin far'aha fa innal ma'asi tudhilu an-ni'am wadawim ilaiha bishukrin ilahi fa innal ilahi sari'un niqam. Ukiwa katika neema ile ichunge, ihifadhi neema yako hiyo. Ukifanya maasia, Mwenyezi Mungu neema ile anaibadilisha, anaifanya kuwa ni nakama, na baadaye unaangamizwa nayo. Sasa tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema alizotupa zisiwe ni kiburi chetu, bali neema alizotupa iwe ni neema kwetu ya kumjua yeye na kumtukuza yeye Rabbal Alamin. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'ata al-ijaba an tuyassira alayna umurana أمور الدنيا والآخرة واقض جميع حاجاتنا. ربنا لا تدع لنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرت، ولا هما إلا فرجت، ولا دينا إلا قضيت، ولا حاجة من حوائج الدنيا وعذاب الآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وأصحابه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Tunakumbushana bakia ya kisa kile cha ashabul janna, watu waliopewa mabustani yale, tutakuja tutaimaliza katika next week biidhnillah. Na kwako Muislamu, tuwepo pamoja nami katika Alhamis ya wiki hiyo ili tupate kupata faida kubwa ya neema hii ya Uislamu wetu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum faya fawzal mustaghfirina wa najata at-taibin.